Lemi wangu. Eugene, hebu niokotee jiwe.
Calm down bro.
Niokotee jiwe.
Kizito, nisikilize, sawa? Tumeaidiana huko tulikotoka. Kwa ukija hapa hautaleta vurugu ya aina yoyote ile. Tumefika, wewe mwenyewe umejionea kwa macho yako kwamba Lemi kashaolewa. Move on bro. Tuondoke kaka. Tuondoke. Twende Kizito.
Ehe.
Kwani siku hizi umeanza kuongea mwenyewe au?
Nani mimi?
Hapana, naongea na Kisoda huyo hapo nyuma yako. Naongea na wewe nini bana?
Si umemtaja Kisoda hapo?
Aya, ulikuwa unaguna kitu gani?
Unajua mke wangu, nimemkumbuka Sonia ghafla. Sasa nawaza amebadilika kweli au la?
Yaani kiukweli kati yetu hakuna mtu anayejua ukweli. Ila tu mimi namuombea awe amebadilika kweli. We nini? Nyamaza. Tumenyonya sasa hivi tu. Ah.
Ila ameonekana kujutia kweli kweli.
Yaani kwa upande wangu mimi sidhani. Na wala simwamini kabisa. Kwa sababu lala mwanangu, lala. Kwa sababu Kizibo hey, ndo alinivunja imani kabisa. Na Kizibo unajua alinifundisha nini? Yaani kwamba msamee mtu lakini usimwamini na wala kumweka tena karibu yako.
Hapo ni kweli mke wangu. Halo?
Halo, naongea na Baba Karobo, si ndio? Samahani, naweza nikaongea na Mdori?
Wewe ni nani?
Naitwa Frenki. Bila shaka wewe ndio kaka wa Mdori. Mimi ni baba mzazi wa huyo mtoto.
Umesema wewe ndio baba mzazi wa huyu mtoto?
Ndiyo, na nimepiga leo hii kwa niaba ya kumpatia mwanangu jina. Sasa nimempigia simu Mdori akawa hapokei. Nikaona nikupigie wewe shemeji yangu.
Okay. Shemeji usijali. Lakini mimi sio shemeji yako. Mimi ni baba wa kambo wa mtoto wako. Lakini pia jina mtoto nimeshampa. Hivyo basi ungetuliza hilo komwe lako. Sasa mbona baba mzazi amekata simu?
Sikia kwanza. Naomba umpigie baba mzazi mwambie huku mtoto hana pompo na maziwa yameisha.
The number you have dialed cannot be reached. Please try again later.
Haipatikani. Baba mzazi amezima simu.
Wewe. Hebu naomba umshike mjomba wako hapa niende chooni nikajisaidie.
Njoo mjomba. Abuju buju. Mjomba huyo. Kumbe una baba nje na uniambii. Wewe. Ehe. Waharibifu ni wengi.
Sonia, nimekuuliza tunakula nini asubuhi hii. Naona mwenzangu umetoka nje pasina kunijibu kitu. Nilisahau kama hauna uwezo wa kuongea. Lakini shogangu, nijibu hata kwa message, maana hapa nilipo nina njia vibaya mno na sina hata mia.
Tutakula miogo.
Sonia, umeongea tena na maneno yamenyoka. Wallahi nina furaha sana juu yako.
Asante.
Kwanza kabla hujawabubu kwa mara nyingine, niambie tunafanyaje kuhusu Baba Karobo? Maana huu ndo muda wako wewe wa kumrudia ili kusudi akuoe ukawe misses wake. Alafu na mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa furaha, maana furaha yako ndio furaha yangu.
Hivi unajua Viki, hauna haya wewe? Hauna aibu hata kidogo. Yaani kwa mambo ambayo ulinifanyia wakati naumwa, kwa sasa ungekuwa mbali na maisha yangu. Alafu hivi ukiniangalia unaniona kama mjinga eh? Au unadhani na uhitaji sana kuwa na wewe?
Sonia shogangu, unaongea kuhusu nini?
Sikiliza nikwambie. Kuhusu Baba Karobo simtaki. Na yeye kuwa baba wa mtoto wangu inatosha sana. Na pia kama ishu ni kuhusu Mdoli, namwombea awe na maisha marefu tena na zaidi na zaidi, wadumu katika ndoa yao. Upo? Na kuhusu wewe, lolote likukute, Mungu akupe na kukupa.
Wewe Sonia, wewe jamani. Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Mimi nimekukosea nini labda?
Unataka nianze kukuhesabia au? Viki, najua mie sio mwema, lakini sihitaji rafiki kama wewe. Jambo ambalo linanisikitisha zaidi, naumwa chakali wa leo wa kesho, sijui anaingia, sijui anayetoka. Rafiki yangu kipenzi, unaenda kufanya pati kweli? Muda huo hata pampas za kunistiri ulishindwa kununulia, alafu unajifanya eti wewe rafiki. Wewe uko serious kweli wewe?
Sonia, hebu acha hizo basi. Kikweli mimi hata sijui unaongea kuhusu nini.
Sawa hujui, lakini kuanzia sasa mimi sio rafiki yako, mimi sio ndugu yako, na sihitaji ukarimu na wewe. Na kwa kukuthibitishia hilo, kusanya kila kilichokuwa chako, ondoka nyumbani kwangu.
Hebu acha matani bwana. Sonia, uko serious?
Dada, kwani na masiala na wewe? Haya ninayozungumza namaanisha na yanatoka moyoni. Kusanya vigwende vyako, ondoka.
Kumbe niende kwetu eh? Hivi kati ya watu wenye nyumba wakisema watoke, na wewe utatoka kwa nyumba gani? Usiupuzi huu. Na mtu mwenyewe unalala chini.
Bora mimi nalala chini, lakini ni kwangu. Haya, na wewe tusemaje? Mara leo kwa Shabani, kesho kwa Juma, kesho kutwa kwa Sudi. Yaani unarukaruka tu. Shika. Hii itakusaidia kwenye nauli. Maana najua jana utakuwa umerudi mikono mitupu. Sio umekopa huko ulipotoka maskini.
Nashukuru mimi ambaye nimedanga na wanaume wengi, lakini sina ukimwi. Na kukumbusha Sonia, usisahau kunywa dozi zako. Mshenzi.
Ita. Karibu kae. Karibu sana msanii mkubwa.
Asante sana.
Nadhani utakuwa umeamini sasa. Nahisi ulikuwa unadhani na kudanganya. Maana kwenye simu ulivyokuwa ukiongea nilikuwa nahisi unaongea na tapeli, si ndio? Kiufupi mimi ndio BabaJoan. Na hapa ndio ofisini kwangu, mimi na mke wangu.
Hapa sasa nimeamini.
Sawa. Sasa nimesikiliza nyimbo zako mtandaoni na kiufupi nimekiona kipaji chako. Na kipaji chako ndio kimenifanya mimi nikutafute wewe. Kiukweli unaimba vizuri. Na nimewishi mimi kuwa meneja wako. Umenipa amsha mimi kukudhamini. Na ndio maana nimedecide mimi kuwa meneja wako. Nahitaji tufanye kazi.
Unasema kweli?
Yeah. Namaanisha. Yaani mpaka nafanya maamuzi ya kukuita hapa ofisini kwangu, nimeshaandaa kila kitu na mikataba iko tayari. Kiufupi mimi niko full. Kipingamizi uje nacho wewe msanii.
Asante sana bro. Shukrani mno, nashukuru.
No. Hauna haja ya kupiga magoti. Inabidi tufanye kazi na sio msaada. Ichukulie hii kazi, okay? Patronize. Huo ni mkataba wako na wa kwangu. Unaweza ukaenda nao nyumbani ukausoma kwa makini sana. Na ikiwezekana naomba ushirikishe watu wako unaowaamini kabla ya kuujaza. Okay?
Asante sana. Asante mno.
Okay. Karibu tena.
Shukrani. Nashukuru sana.
Mjinga wewe. Unaangalia hapa ni kwako. Umepewa kazi, kazi yenyewe umeshindwa kufanya. Kazi kuniibia. Sasa unataka nikuonee huruma kwa lipi? Vijana wa saizi mekata tamaa, wizi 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 wizi.
Bosi wangu, bosi, haya mambo yanazungumzika ndugu. Nipo tayari nifanye kazi mwaka mzima pasi na kulipwa, ili mradi tu nisamehe.
Sihitaji kuongea kitu chochote na wewe. Niongee na wewe nini? Na humu ndani utoi kitu chochote. Hasara ambayo umesababisha, hata vitu vyako haviwezi kufidia chochote. Fedhuli mkubwa wewe. Na nikukute hapa nje sasa. Nitakuitia mwizi wewe.
Hii ndio maana ya mwenye kiranga apewi pole au? Kwa nini mimi? Kwa nini kila kitu kwangu hakiendi sawa? Sio mahusiano, sio kazi, na wala mlolongo wa maisha yangu haueleweki. Kwa nini? Amina, Umeniweza mama. Nilikuamini sana, nilikuamini kuliko kitu chochote kile. Kumbe ulikuwa mwizi mbwa wewe. Haya, umenikomoa, urizike wewe.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na siyo salama.
Mke wangu, na leo tena umepika dagaa.
Ulitaka ule nini mtoto wa mama mkwe?
Si nilikwambia upike ndizi nyama leo, na nilikuachia na pesa ya kutosha kabisa.
Yaani wewe unawazaga tu kula vizuri, weka akiba. Hiyo pesa uliniachia nimeweka ndani kwenye akiba zangu, si unaona hali yangu?
Ya, hii sasa imekuwa kali. Hata kama ndo akiba, ndio kila siku madagaa.
Kulalamika tu. Ehe, nipe habari za kazini.
Salama. Yaani hapa nimechoka, nimechoka. Kazi zilikuwa nyingi sana.
Pole sana kipenzi changu.
Hivi Nasra alikuja
Hapana, lakini leo alikuja tu Daroi.
na wewe ukamkaribisha?
Sasa unataka mimi nifanyaje? Halafu je, tushaongea hayo mambo yaliyopita yashapita, eka mambo kando, tuendelee upya, sawa? Usiruhusu mizigo mizito katika moyo wako.
Huwezi kunielewa Samira. Roho aliniumiza sana.
Naelewa, mimi pia ashawahi kuniumiza, aliwahi kunifanya nikafanya mambo ya hovyo sana, lakini nakwambia hivi, kila kitu kina sababu. Asingekuwa yeye, huenda tusingekutana.
Nikiwa sawa nitafikiria. Acha mimi niende kwa mama. Shika mfuko weka ndani. Kuna mambo naenda kuongea na Nasra. Nitarudi.
Sawa, baadaye.
Wewe mbona mshanga shanga hivyo mwanangu? Kuna shida au?
Yaani huyu mtoto mimi nimembeba miezi 10 tumboni kwangu. Lakini ametoka anafanana na wewe kila kitu. Hajafanana na mimi hata kucha. Ananiuzi mimi huyu.
Asa kama anafanana mimi nikusaidie nini?
Nataka afanane na mimi.
Okay, sawa. Nimepata wazo.
Wazo gani?
Unamwona huyu Jay? Tumfuatishe mtoto. Yaani tumfuatishe mdogo wake haraka haraka. Yaani huyu akifikisha mwaka mmoja tu, mdogo wake tayari anazaliwa. Na huyu atakayezaliwa sasa atakuwa anafanana na wewe.
Hey. Yesu. Wewe, kumbe huna huruma eh? Yaani unataka tena nikalicheze lile sebene kule ndani. Baba, hebu unajua ile shengesha leo nikuta kule ndani mimi. Yaani mpaka leo hii siwezi kusahau hata ile rangi ya yale mapazia. Na kila nikikumbuka yale maumivu, hadi moyo wangu unapiga kabisa. Siwezi.
Ila nyewe wanawake ni waongo jamani. Sasa pale kuna maumivu gani? Hapo sasa sawa. Unaingia mlangoni, unatokea mlangoni. Hapo utaendelea kuwa rafiki yangu, sio? Unajua Joan huwa ananiambia, baba wewe ni muoga, wewe ni muoga, unamuogopa kisoda. Kwa kupiruka lazima nikuogope. Ila kwa kupitia mlangoni pale siwezi nikakuogopa. Na kitu kingine hichi Joan anasema umfundishe Joan kupiruka. Wewe usirogwe kumfundisha Joan. Tena ushindwe na ulegee. Sitaki kumfundisha Joan kupiruka.
Mama Zuena nitakuja kuleta zawadi leo kwa ajili ya mtoto. Na hakikisha hiyo zawadi huyo mtoto haitumii. Lakini pia hiyo zawadi isimguse mtoto. Ametumwa na kizibo na sio sawa kwa ajili ya mtoto.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.